Watazamaji wa KTV TZ Online, leo KTV inakuletea makala maalum kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Saratani ni moja ya maradhi hatari sana. Wengi huyafahamu maradhi hayo kwa neno la Kiingereza, yaani cancer. Jina la saratani linatokana na neno la Kiarabu sartan linalomaanisha kaa, na uligunduliwa na mtaalamu wa Galenos wa Ugiriki ambaye aliufananisha uvimbe wa saratani kama miguu ya kaa.
Saratani ni uvimbe mpya kwenye mwili. Kwa hiyo mtu anapopata uvimbe mpya kwenye mwili, hofu kubwa inakuja kwamba ni saratani. Lakini at the same time tukumbuke kwamba uvimbe mpya kwenye mwili unaweza ukawa chochote. Inaweza ikawa jipu. Jipu pia inakuja kama uvimbe. Kwa hiyo sasa ndio lengo la uchunguzi wa kidaktari kujua kwamba uvimbe mpya unapojitokeza ni uvimbe wa namna gani.
Wengi wetu tumeliacha nyuma suala la mazoezi, lakini tunaelezwa kuwa kuacha kufanya mazoezi ni moja ya sababu ya ugonjwa wa saratani. Sababu nyingine ni vyakula, ambapo inaelezwa kuwa ulaji wa nyama sana huweza kusababisha maradhi hayo. Zaidi, Dr. Marijani anaeleza sababu nyinginezo.
Vidokezo vya hatari wanasema umri. Ni ugonjwa wa watu wazee, watu wazima, miaka 50 na kuendelea. Na kweli ukichunguza saratani nyingi tunazoziona hapa, nyingi ni miaka 40 na kuendelea au 50. Yaani kila umri unavyozidi kuwa mkubwa, 60, 70, mtu akiumwa inatakiwa unaanza kufikiria maybe cancer. Ni ugonjwa wa watu wazee. Kwa hiyo kila umri unavyoenda na hiyo inakuja. Kwa hiyo ulikuwa unaishi vizuri ukiwa kijana, lakini na unapokea oda, lakini inafika miaka zile chembe chembe hazisikii tena oda, zimezeeka na zenyewe.
Saratani ina dalili mbalimbali kulingana na aina ya saratani. Kuna saratani ya koo, ya shingo ya kizazi, ya matiti, ya njia haja kubwa na kadhalika.
Tuna vipimo mbalimbali, unaweza ukaanza kuigundua hata kwa ultrasound. Ultrasound inafanyika, CT scan pia inaweza ikasaidia ule uchunguzi wa awali. Kipimo cha pili ni kutoa ule uvimbe, tunaita biopsy, uchunguzi wa biopsy. Unatoa sehemu ya uvimbe unaileta hapa, ndio maabara yetu kuu inashughulikia. Na mimi ndio ninayezisoma hizi kama unavyoona hapa. Uvimbe unakuwa processed mpaka unatokea kwenye hii glass slide, kisha nautizama hapa, naweza nikakwambia hii ni saratani ama la. Zamani hizi huduma zilikuwa hakuna, lakini kuanzia 2014 tumeanza kufanya uchunguzi wa biopsy. Ukishasema ni saratani na haujasambaa, madaktari wa upasuaji tunao, idara ya upasuaji wanafanya upasuaji. Ukimaliza upasuaji kuna dawa za saratani, chemotherapy wanaita, zile anatiwa kwenye drip. Pia kitengo kimeanzishwa, nimekwambia kipo hapo chini, jengo la watoto la zamani. Matibabu ambayo tunatoa rufaa sasa hivi ni matibabu ya mionzi tu.
Watazamaji wa KTV TZ Online, tunaweza kujikinga na maradhi haya kwa kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu. Kwa mfano, aina za vyakula na kupunguza utumiaji wa vyakula vya viwandani, kuacha uvutaji wa sigara, kuacha unywaji wa pombe uliopitiliza na mambo mengine kadhaa. Jambo kubwa ni kuwa na utaratibu wa kwenda hospitali kila baada ya muda ili kuweza kujua afya zetu na kujitibia kabla ugonjwa haujafika katika hatua ya hatari. Ugonjwa wa saratani unatibika endapo utauwahi mapema na unaweza kuzuia kusambaa kwake endapo utapata tiba sahihi. Endelea kuifuatilia KTV kwa mengi mazuri. Kumbuka, KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.